Huyu anatuambia mambo ya upendo. Ni nani ajui upendo? Kuna watu wajui upendo. Bwana asifiwe. Ukiwa na upendo mpendwa, tutasaidiana na tutasonga mbali. Bwana asifiwe. Kwa maana nimesema hivyo kwa nini? Tukiwa na upendo utajua Baba Jenga anauzaga supu. Na umeenda kuchukua supu mahali pengine, na unajua Baba Jenga ni mshirika, utakuja kwake na utamnunulia. Na si utakuwa umemsupport. Wapendwa, ningeomba tupendane kwa kusaidiana sisi. Tunaweza saidiana namna gani? Ile kitu sina na mwenzako ako naye, kitambo uende mahali pengine, enda kwanza uangalie hapo kwa huo mshirika. Bwana asifiwe. Kama Mama Martin si anauza nguo. Kitambo uende mahali pengine, angalia hapo kwa Mama Martin kama kuna nguo inaweza kwa kutosha, mnunulie. Hiyo ni njia moja ya kuonesana upendo na kujengana katika hii maisha ya wokovu. Bwana asifiwe. Sasa niko na maneno mingi lakini niko na neno la Mungu. Naweza kuwa na maneno mingi lakini niko na neno la Mungu. Na Bwana atatuongoza. Na Wakorintho wa kwanza 13, ningeomba Elder apatiwe kipaza sauti. Wakorintho wa kwanza 13. Tasoma laini ya kwanza na ya tatu. Na kabla hajasoma, kichwa cha ujumbe wa leo, upendo ni nini? What is love? Upendo ni nini? Sijui utasema upendo ni nini. Sijui kama utasema upendo ni kufurahi. Najua kuna mtu anafurahi anasema niko na upendo. Sasa ndio nataka tujiulize upendo ni nini? Kwa maana sisi jamii ya Wakristo tunafaa tuone sana upendo. Na hata katika huduma kitu ya mbele sio uchungaji, ni upendo. Kwa maana ukiwa mchungaji na una upendo, ni nani atakufuata? Ukiwa mtu wa kisirani na wewe ni mchungaji, nani atakufuata? Lazima kwanza uwe na upendo, ndio watu waone huo upendo, wavutwe ni huo upendo na wakuje katika kanisa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kitu ya mbele katika kanisa, ukiwa mchungaji, ni upendo. Bwana asifiwe. Na upendo tunauona kwa njia mingi. Na upendo ni kitu inaweza onekana. Na upendo ni kitu utasema na kweli hii huyu ako na upendo. Na upendo ni kitu unaweza sema hii kwa kweli huyu hana upendo. Sasa mchana wa leo ninataka ujiulize upendo ni nini? Huwa mara ninapokuja hapa saa nyingine, ile siku nimekuja hapa kuhubiri, huwa ninapenda kumsifu bibi yangu. Kwa nini? Wakati alinipenda nilikuwa saba boy. Sijui kama anajua saba boy. Nilikuwa mtu anafanya kazi ya shamba, ninalima, ninakamua, ninafanya hiyo makazi ya shamba. Lakini wakati aliniona, aliona huyu jamaa ni mzuri. Bwana asifiwe. Pamoja na kuona ni mzuri, alikuwa na upendo. Na huo upendo ukafanya nini? Ukamleta kwangu. Upendo uko na nguvu, wapendo. Upendo uko na nguvu. Piga mahesabu ya kutoka Nyandarua. Kuna watu walikuwa wameenda kwetu juzi. Mrs. Momanyi, ulienda huko? Sasa piga mahesabu. Hiyo upendo inampeleka, inampeleka, inampeleka. By the way, sisi tulikuja kusikania naye hapa Kiserian. Sasa piga mahesabu ya kutoka huko. Mtu amepelekwa. Unajua mpango ingine usione kama ni kawaida. Kuna nguvu za Mungu. Upendo wa kweli uko na nguvu za Mungu ndani yake. Na sasa kuwa pale, ile tu upendo na ile nguvu ya Mungu ikamsukuma tu akajikuta kwa Kiserian. Bwana asifiwe. Na mimi nilikuwa pale tu shambani ninaendelea na shughuli zangu. Basi nilikuwa pilika pilika. By the way, nilikuwa ninakamua ninapeleka maziwa town ya Kiserian. Sasa nikipita kwa ploti nikaona na hapa kuna mtu. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. Unajua ni vizuri saa ingine wapendwa kuwa na historia ya maisha yako. Na wakati ninaendelea kuzidi kutafakari, wewe ambaye umependwa ama umependeka, wewe uko katika ndoa, uzidi kujiuliza, na mimi Nimeenda aje? Kwa maana kama kuna kitu niliambia Mungu anisaidie, nilimwambia anisaidie kukaa na huu mama, kwa maana hakuzaliwa kwa boma yetu na mimi sikuzaliwa kwa boma yao, tulikuja tukakutana. Bwana asifiwe. Na ile kitu imetuleta pamoja ni kitu inaitwa love ama upendo, si ndio hiyo? Na pasipo upendo tutafika mahali tutaboana ama tutachokezana, turudi tunoanie, yeye ataenda achoke na mimi nichoke. Na ile maisha tunaishi wapendwa, saa hii ya ndoa iko namna hiyo. Watu wameanza pale chini, lakini wanapelekana. Upendo saa hiyo ni mwingi, upendo saa hiyo ni moto. Wanafika mahali Mungu anawajalia neema, anawabariki. Ule upendo wa kwanza unakuja unasahaulika. Bwana asifiwe. Na nakwambia mpendo, hakuna kitu kibaya kama mahali nimetoka. Nimetoka huko kwa saba, tumepelekana na Mama Jega. Kitu kingine wakati ninaendelea nikukumbushe, hii kagari unaona naye niko naye, sikuwa naye nikipatana na huyu mama. Nimeipata wakati tuko na huyu mama. Bwana asifiwe. Ile kaploti niko naye sikuwa naye, nipapata tukiwa na huyu mama. Na ni kwa nini? Ni sababu ya kitu inaitwa upendo. Upendo ukiondoka katika maisha ya ndoa ama katika maisha ya Ukristo, mambo huwa inakuwa gumu. Na unakuta watu ni wawili, lakini kila mtu anaenda njia yake. Kwa maana saa hii Mama Jega ako na kazi na mimi niko na kazi na tunafanya kazi, kila mtu ako kwake. Mimi nikifanya yangu ni yangu, Mama Jega akifanya yake ni yake. Kwa hivyo hatutakuwa na ile ya kukaa pamoja tuulizane tutapita njia gani, tutafanya nini. Kwa maana hakuna nini? Hakuna upendo. Na ndio nikaona upendo ni kitu ya maana katika maisha ya Mkristo. Na kwa hii kanisa hawa tunaona wakiwa hapa, kuna kitu inawavutia. Na kuna kitu ninaangalia Reverend wetu anafanya. Na huwa ninamwombea Mungu, kwa maana mgeni akikuja pale, aingie pale, akae pale, ashuhudie na ibada imalizike na aende, na hakuna mtu anashughulika na yeye, ataenda akisema na hiyo kanisa hata haina upendo. Haina upendo. Nimekuja nimesema mimi ni mgeni, wanijui, hataki kujua nimetoka wapi, hataki kujua nimekuja aje. Kwa hivyo ataenda akifanya nini? Akilalamika akisema hiyo kanisa haina upendo. Lakini huwa ninashukuru Mungu kwa maana Reverend amegundua hiyo na amejua siri moja ni upendo. Bwana asifiwe. Wamama ninawapenda, lakini pamoja na kuwa ninawapenda, ninawapenda kwa upendo wa Yesu. Ule ninayependa sana ni yule ananipatia kitu ya kukula. Bwana asifiwe. Usifikiri ati ninasema ninawapenda na wewe ukisema, "Eh, Kapolo ulisema unanipenda, nibaie supu." Ah ah. Wewe kuja kwangu na pesa nikupatie supu tuachane. Bwana asifiwe. Basi. Na usiseme sijakupenda, mimi ninakupenda kwa hiyo njia. Bwana asifiwe. Lakini yule ninapenda ni nani? Huyo ndio ananiangalia. Huyo ndio amekuja asubuhi, hiyo kasuti unaona nimevaa. By the way, mimi hata sijuagi ninavaa nguo gani, nakuta tu imewekwa hapo imenyoroshwa. Basi ninavaa. Bwana asifiwe. Sasa mchana wa leo ninauliza upendo ni nini? Na kwa nini niulize upendo ni nini? Nimeona ndoa mingi imeharibika. Na kama vile nimwambia mama, juzi tulikuwa na mkutano wa kapo hapa na tukawa tukisema, na tukawa na debate iliendelea, na tukawa tukisema wanaume pendeni wake zenu, nanyi wake zetu mtuheshimu. Sasa nikawa nikiuliza tuwapende tu, hakuna kitu kingine, tusiwaheshimu, tuwapende tu. Ndugu mmoja akasema yes, waridhike na hiyo ya kuwapenda. Tumewapenda, wanajua tunawapenda na wanajua tunawapenda, basi waridhike na hiyo. Bwana asifiwe. Lakini pamoja na kuwa tunawapenda, tunawaheshimu. Bwana asifiwe. Unajua unaweza penda mtu lakini hauna heshima kwake. Si ndio hiyo? Kwa maana Mtu mumetoana na yeye huko chini, mumepelekana, umefika mahali Mungu amekubariki, hamkuwa na kitu, mumepata kitu, mumepata vitu. Saa ile sasa umeona sepu imekosekana, sasa amezaa watoto, sasa amekaa, sasa ni kama akienda mbele anarudi na nyuma. Sasa hiyo tunaanza kumuona sasa, ni mimi nilikuwa nimechagua huyu. Bwana asifiwe. Sasa utakuwa ni mtu aina gani? Bwana asifiwe. Upendo unaonekana. Bwana asifiwe. Na mpendo, hakuna kitu kizuri kama upendo. Mama akiisa upendo utajua. Ile kelele inakuwaga nyumbani. Hamuonagi kama ninachoka, hamuonagi kama mimi ni mtu. Mimi nafanya kazi, mmekaa tu. Kwani nani amekaa? Si ni wewe mzee? Hakuna mtu anasema amekaa. Wewe ndiye ana point, lakini kwa njia nyingine yeye anaongea peke yake, lakini sababu wewe kuwa mtu mzima utajua na kahana ni ndio hapa ni mimi ninamulikwa, lakini haisuru. Kutoka asubuhi niliamuka, nikafanya hii, nikafua nguo, nikafanya hii, mtu amekaa tu. Mama akiisa upendo anakuwaga mkali sana. Sisi Wakikuyu tunasemaga mama akiisa upendo akoragwo hana biribiri kurura. Bwana asifiwe. Anakaa kama pilipili. Bwana asifiwe. Na mama akiisa upendo ni mbaya, kwa maana hata mzee wake amuonage kama ni mzee. Anasemaga hii ni pepo, ili ni wao. Mzee unakuta anaitwa pepo. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio imekosekana katika Wakristo. Naye mzee akiisa upendo anakuwaga komanda. Nimesema nikikuja nisikute hiyo kitu, na anaenda. Bwana asifiwe. Mzee akiisa upendo, chakula kioko kwa meza. Hii chakula ni aina gani? Nani alipika hii? Anajua ni nani alipika, lakini anauliza ni nani alipika. Kwa maana upendo fanya nini? Umeisha. Boma iko na upendo inaonekana, na boma haina upendo inaonekana. Upendo usijifiche. Mimi hawezi nidanganya niambie, hey, baba Jekani nakupenda. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi najua yule ananipenda. Hata mama Jekani najua Saida ananipenda. Mabanya anakuwa tunakaa na yeye tunapendana, ninajua saa ile upendo uko pale kabisa. Na ninajua saa ile huyu sasa nikukaa mbali na yeye. Bwana asifiwe. Uso unaogeaga. Bwana asifiwe. Ukiangalia mtu tutaona huyu kedemo kinya kuraya. Huyu hawezi guzika leo. Lakini mchana wa leo ninataka kuuliza upendo ni nini? Upendo. Ukiuliza upendo ni nini utasema ni nini? Mtu mmekaa na yeye, miaka imeisha, imesoga, mmezaa watoto wamekuwa wakubwa, imefika mahali. Saa hii angalia kwa kanisa, jamii mingi imekuwa single. Hata single mother, hata single man iko. Wanaume single wako. Na ni kwa nini? Waliachana, upendo uliisha wakaachana. Upendo ni nini? Kwa maana sasa kama tulianza na tumepelekana, umefika mahali umenifanyia namna hiyo namna hiyo. Na kwanza mama anajua kuhesabu. Siku fulani ukanifanyia hivi, siku fulani ukanifanyia hivi. Anakuja vidole, siku fulani kwa kuja ikuwe makaa hivi. Wamama wanajua kuhesabu. Na hata sisi tunaweza hesabu sisi wazee. Nakwambia tukiwa na upendo wapendwa, hii kanisa tutakosa mahali ya kukaa. Upendo ukiwa mingi kwetu, tutavutia watu kutoka nje. Bwana asifiwe. Hatutahitaji kufanya hiyo mikutano mingi tunaenda kufanya, kwa maana upendo umekuwa mwingi kwetu. Waimbaji, hata ukiruka hapa urukaruke viti 10, uimbe na sauti aina gani, kama una upendo wewe ni bure. Sio mimi nimesema, hii ndio imesema. Hata kama unakuja hapa unasema arabasika na nini na koroso yote, ukiongea lugha ya mbinguni, kama una upendo wewe ni bure kabisa. Hata kama unaopaga moto inawaka, kama una upendo bure. Hii ndio inasema, sio Kafuri anasema, ni hii Biblia ndio inasema.
Salimia watu, ukikutana na watu salimia. Hiyo ni njia moja ya kuonesana upendo. Pamoja na kuona salimia mtu lakini akipita. Lakini wacheni tuwe na ule upendo wa kweli. Upendo wa kweli unaonekana. Na kuna mtu ninaweza sema hako na upendo wa kweli. Mtumishi wa Mungu, Reverend ako na upendo. Kwa maana hata kumpigia simu saa ngapi ataishika. Ukimwambia ninataka hii, wakati nimeenda kununua hii gari, safari zile zote nimeenda, tulikuwa tunaenda na yeye. Na hakuna kitu ninamlipa. Bwana asifiwe. Huyo mtu ukiangalia unaona ako na upendo. Lakini pamoja na hiyo, huo upendo wake unafaa kutuvutia sisi na sisi tukae kama, kwa maana baba yetu, watoto wanakaa kama baba yao. Na ndio unasikiaga mahali watu wanafika wanauliza, na huyu mtoto anakaa kama nani? Kwa maana akijipima anasita, na huyu ni mimi nilizaa kweli, vile anakaa. Lakini sasa itategemea na wewe. Kama wewe una upendo, unataka yeye atoe upendo wapi? Sisi tukiwa na upendo, watoto wetu watapata hiyo upendo. Wa mama. Pamoja na kuwa mnafanya kazi mingi katika boma zetu na mnachoka, kuweni na upendo, kwa maana mambo mengine sio sisi tulipaga, Mungu ndiye alipaga hii maneno. Mungu ndiye alipaga hii mambo. Wakati huyu mzee anaitwa Adam aliumbwa pale shambani, alipatiwa kuangalia mimea na wanyama, hiyo vitu ndio alipatiwa. Kwa hivyo alikuwa anakaa kama boss, alikuwa anakaa kama king. Wakati alipatiwa hiyo authority, hakuwa na mtu wa kuangalia, hakuwa na bibi ya kuangalia. Bibi si amekuja baadaye. Mungu aliangalia akaona huyu jamaa sio vyema akae hivi. Kwa hivyo bibi amekuja baadaye. Kwa hivyo upendo wetu ni kama uko kwa vitu sisi wanaume. Lakini pamoja na hiyo, na ndio nasikia wakati tulikuwa tunaongea hiyo kapo, tunaulizana upendo, kwa maana sisi tunaambia tuwapende na nyinyi mnaambia mtuheshimu. Sasa tunaulizana, pamoja na kuwa tutawapenda, nyinyi mnatuheshimu? Basi hiyo ni yako utajirudishia. Oh, hallelujah. Nĩngwaria ũhoro wa wendo, wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ, ũtarĩ mũrugũrie nĩ mũndũ, nĩ wendo wa magegania. Ngoro yakwa nĩgakena, ngoro yakwa ĩgatumatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, tondũ wa mwĩhonokia. Mũndũ akĩendwo nĩakenaga, akĩendana nĩakenaga, nĩamu gũtirĩ ũtendete kwendwo, wendo wĩ cama kwĩ ũkĩ. Huyo ni mwimbaji alisema hivyo. Hakuna mtu hapendi kupendwa. Naye yule anapendwa na yeye anafanya nini? Hata yeye anapenda kupendwa. Sasa ile kitu imeingia katika maisha yetu, yule anapendwa hakuna, na yule wa kupendana hakuna. Nikikupenda na wewe unipende, hiyo ndio makusudi ya Mungu. Mungu ni upendo. Na huwezi sema unapenda Mungu kama una upendo. Kama upendo huyo mnakaa na yeye, sasa Mungu hapa hujaimuona, unasema unampenda, unamjua. Bwana asifiwe. Si upende kwanza huyo neighbor yako. Hebu niwaulize, kutoka asubuhi wakati umekuja, umesalimia jirani yako? Wacha saa ile tumemaliza ibada tukasema grace. Wakati uliingia, ulisalimia jirani yako? Upendo unaonekana. Na ile kitu ningewasihi wapendwa, tutafuteni upendo, kwa maana upendo ni mzuri. Umesikia mwimbaji wa wimbo anasemaje? Mtu akipendwa anasikia mzuri, na akipendana anasikia mzuri. Oh, haleluya. Mundu akiendwo ni akenaga, na akiendwo arendanaga akĩigua nake na agĩkena. Bwana asifiwe.
Na anasikia oh yes. Wakati nilisikia Mama Jeka amesema ndio nimekubali. Oh. Bwana asifiwe. Nikajua kwisha mimi. Mtu nimepata, nimepeleka nyumbani. Nikasikia nimependwa, naye akasikia nimependeka. Oh haleluya. Hiyo ndio makusudi ya Mungu. Na watu wakae pamoja. Usei wakute wakuwa pamoja. Basi maandiko inatuambia yule hajui kupendana ni mbaya. Maandiko ndio inasema mtu toi kwendana ni mũũru pi. Mkristo ambaye hajui kupendana ni mbaya kuliko mnyama. Niko na paka wawili wako nyumbani, na moja amezaa moja. Kwa hivyo moja ni wa kike na moja ni wa kiume. Asubuhi nikawaangalia, mapaka huwa anapenda kukaa waki rabana rabana hivi. Sijui hiyo ndio kuwa sana kwa ama ni nini. Wale wako na paka wanajua hiyo maneno. Sasa huyu mama alikuwa anaosha mtoto wake na ulimi anamrabaraba hivi. Dakika kidogo nikaona huyu jamaa mtoto wake amemrukia, amemuuma. Mama akapiga duru. Pamoja jana kuwa sasa huyu mama ndio amezaa huyu. Huyu jamaa hujua ako na nguvu sasa, kwa maana huyu ni mwanaume ako na nguvu. Amerukia mama yake na amefanya nini? Amemng'ata. Na mama yake alikuwa anajaribu kumuoshaosha hivi na ulimi. Amemrukia, amemng'ata. Mama yake ile kitu imemsaidia ni kukimbia akatoroka. Bwana asifiwe. Hapo kuna upendo. Lakini unasikia huyu ndiye amezaa huyu na ni mama yake. Wanyama hawana upendo. Na ukiangalia hata hii semena ya wanyama utaona wanyama hawana upendo. Wakristo hatufai tukae kama wanyama, tunafaa tuwe na upendo. Ukiona ninaenda kuingia kwa shimo, niambie hiyo iko shimo. Hapa kuna shimo Baba Jega. Lakini usichekelee zaidi ninaingia kwa shimo. Usinitakie mabaya, nipende. Ukiona pale kuna shida mbele yangu, niambie Baba Jega hapo kuna shida. Lakini saa hizi sisi Wakristo ni kama tunafurahia. Wacha aone hivyo. Anajifanyaga yeye tu kweli ndiye anajua tu. Wapendwa, hiyo sio upendo. Na hiyo sio ile makusudi ya Mungu. Mungu alituumba akiwa na makusudi tuwe na upendo, tupendane. Na tunasikia Mungu ni upendo. Kama hujui kupendana wewe hujui Mungu. Papa Martin tusomee Wakorintho wa kwanza 13 anzia laini ya kwanza, soma laini 3 tusikie vile mambo inaendelea katika jina la Yesu.
Tusome. Nijaposema kwa lugha za wanadamu
Nijaposema kwa lugha ya wanadamu,
na za malaika,
hata kama utasema na lugha ya mbinguni ya malaika, kama wewe hauna upendo,
kama sina upendo, nimekuwa shamba iliao na utapu ufumao.
oh, umekuwa shamba bure. Ehe. Ehe.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote,
Ehe. Hata ukiwa mnabii na ujue siri zote za watu.
nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi.
Hey. Kuhamisha milima. Oh yes.
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidii kitu. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, haoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali furahini pamoja na kweli.
Oh, haleluya, Bwana asifiwe. Umesikiaje hapo? Hiyo ni swali ile tunajiuliza, upendo ni nini? Mtumishi wa Mungu Paulo anatujibu hapa katika hii kitabu cha Wakorintho, anatuambia upendo umekaa namna gani. Umesikia mpaka pale mwisho vile nasema upendo uko na gadget, upendo uko na adabu. Bwana asifiwe. Upendo sio kitu ya ati nina kila mtu kukutana una hang. Bwana asifiwe. Kuna watu wa kuhang na kuna watu wa kusalimia na heshima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Upendo umeisikia pale. Hata kuwa nabii, nabii wa aina gani? Unaangalia mtu hivi unamwambia na ninaona ukienda ng'ambo.
Ninaona ule mtu alichukua hiyo simu yako ni fulani. Uwe kuwe na bei namna gani? Kama una upendo huo unabii wote, hiyo mambo yote unafanya ni bure. Biblia imetuambia. Kama una upendo, wewe ni kitu bure. Hata ukiwa na imani ya aina gani. Unajua kuna watu wako na imani. Hata ukiwa na imani ya kuhamisha milima, unaambiwa kama una upendo wewe ni bure. Na upendo tunaambiwa uko na mambo yake. Upendo uko na kuvumilia. Huyo mama unasikiaga anapiga kelele kelele kelele, kama uko na upendo utavumilia yeye. Wakati tulikuwa kapo, nikafurahishwa na jamaa moja. Sio kapo, tulikuwa tumekutana na fikiri kwa refa ile nyumbani. Akawa akisema, mimi nasikiaga watu wakisema bibi yangu ni mbaya, lakini mimi sionagi ubaya wake. Kwa maana akifika nyumbani, nikifika nyumbani hata kukula tunakulaga kwa sahani moja. Bwana asifiwe. Nikaangalia mzee nikaona hii, huyo mzee ako na upendo. Pamoja na kuwa sisi tunasema huyo bibi ni mbaya, yeye anaona upendo. Bwana asifiwe. Nasema tunakulia kwa sahani moja, mjue tunapendana. Hii mnasema tu semeni, lakini sisi tunakulia kwa sahani moja. Upendo unaonekana. Tunaendelea wapendwa. Umestuka? Hebu uliza mwenzako, wewe unaona upendo wako umefika wapi? Juzi msichana wangu mdogo akawa akiuliza mama yake, na baba yetu atatupatia 50 hiyo ya kwenda huko retreat. Sasa nilikuwa nikiuliza na huyu mtoto bwana ameuliza hivyo, na vile ninawapenda, nilikuwa hata karibu kujitoa sababu yao. 50 kweli naweza mnyima. Na nikawa nikiuliza Mungu, Mungu kweli mtoto ameona kama sina upendo. Nikaambia Mungu, oi, nipe upendo. Kama sina upendo niongezee upendo. Kama 50 ni mnyime kwa nini? Na niko tayari kufanya lolote. Ile kitu siwezi fanya, siwezi fanya mabaya. Lakini niko tayari kufanya mambo yote, kazi yote mzuri niko tayari kufanya, wapate kuendelea maisha mazuri. Bwana asifiwe. Kwa nini? Sababu niko na upendo. Mimi vile nimelelewa maisha, mimi sikujua upendo wa baba yangu, kwa maana alikuwa mlevi kutoka asubuhi mpaka jioni. Kwa hivyo sikujua upendo wa baba yangu. Sasa nimejifunza kitu pale, nikajua wakati nitakuwa na watoto nitawapatia upendo. Babangu hakushughulika, umeenda shule ama hujaenda, shauri yako. Akamwambia basi shauri yako. Mmefukuzwa kwa nini? Mmefukuzwa sababu mlikuwa mnafanya baya. Yeye hakujua kama unaweza fukuzwa sababu ya school fees. Alikuwa anajua unaweza fukuzwa sababu wewe ni kitu baya. Basi hakuwa na shughuli. Kwa hivyo upendo uko na mambo mazuri. Na kama vile umesikia mtumishi wa Mungu hapa Paulo akisema upendo kuvumilia. Na upendo hata uko na adabu. Watu wakikosa upendo, kama vile nimewaambia, mtu anakaa kwa njia yake. Hata mtu anasikia mimi nitakaa maisha yangu na maisha yangu ni yangu, na wewe kaa maisha yako, basi tukutane jioni. Na hata tukikutana jioni, ulale uangalie pande ile na mimi niangalie pande ile. Kama tuko na kitanda ya 6 to 6, kaa kona ile na mimi nikae kona ile. Basi tukutane asubuhi, kila mtu aende. Kwa maana upendo hakuna. Lakini mkiwa na upendo, mtakaa pamoja na mtasonga pamoja, mtapanga mambo yenu pamoja na mtasonga mbali. Upendo unafanya watu watajirike. Bwana asifiwe. Sijui kama umekuja kujua upendo ukikosekana katika ndoa, hata katika kanisa, mambo inakuwa gumu. Tunaambia tunakutana kwa mpendo wetu saa 10, wapendwa tukutaneni hapo ili tumutie moyo, lakini unakuta hakuna watu wanakuja, watu wawili watatu. Ni kwa nini? Hawana upendo. Lakini tukiwa na upendo, tukutane sisi huko wote, basi ule upendo wetu unaonekana. Na watu wengine wanatamani hiyo maneno. Ama hujui kuna boma watu wanaitamani, wanasema na mimi ningependa boma kama ile, sababu ya ile upendo uko huko. Kuna boma ingine watu wanaangalia wanasema ile boma. Na nikawa nikijiuliza, zamani wazee wetu walikuwa wanasema baba zetu, ile boma nisisikie mmekanyaga huko.
Maana walijua hiyo boma haina upendo. Hiyo boma inakuwaga upendo. Wapendwa, Yesu alituonesha upendo. John 3:16, jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili atakayemwamini asipotee. Bwana asifiwe. Bali awe na uzima wa milele. Mtu yule wote amependa Yesu hatapotea. Lakini kama una upendo wa Yesu, basi ukipotea itakuwa ni shauri yako. Upendo tunaupata mahali pale. Yesu ndiye amekuwa kipatanisho chetu, ametupatanisha. Wakati tulikosea pale mwanzo, Yesu amekuja akaleta ule upendo ambaye shetani alikuwa ameondoa kati yetu na Mungu. Na Mungu ni wa huruma, na ndio tunaambiwa Mungu ni upendo. Wapendwa, tupendane sisi kwa sisi, na tukipendana mizigo itakuwa rahisi kubeba. Unaona hii mambo tunafanya hapa saa hii, tumekuja kununua gari ya mchungaji. Kweli unakuja kununua gari ya mchungaji na wewe hauna. Si ungesema tununue kwanza yako. Lakini sababu kuna upendo, unasikia yeye huyo ni mtumishi wa Mungu. Akipata gari ataenda mzuri, atafanya hii kazi vizuri. Upendo unakuguza. Nasikia nitatoa 500. Huyo ni upendo. Kutoa hapa, kama una upendo utatoa ukinungunika. Na Biblia inatuambia hiyo unatoa ukinungunika, hakuna kitu unafanya. Wakati tutafika mbinguni, wapendwa, ile mambo tunafanya hapa sisi, kusifu tunaishi hapa Mama Stress. Kama unamsifu Mungu ukiwa una upendo, wakati tutafika mbinguni itapimwa. Na hiyo mambo ulifanya Mama Stress, ulikuwa unafanya sababu gani? Uonekane ama ulikuwa unafanya sababu ya upendo? Itapimwa na utalipwa. Bwana asifiwe. Tunafanya wakati tunafanya kazi ya Mungu, tufanye kwa upendo. Usifanye mambo uonekane. Si Biblia imetuambia? Kuna mtu anafanya mambo aonekane, lakini mtu ambaye ako na upendo, hata yeye mwenyewe ajali kuchoka, yeye anafanya mambo akiwa na upendo, sababu anajua anafanyia nani. Bwana asifiwe. Upendo kuvumilia. Upendo unaleta wengi kwa Mungu. Tukiwa hatuna upendo wapendwa, hata tukienda pale hiyo saa 9 tunaenda, itakuwa ni kazi ya bure. Ukikuja hapa mbele kusifu, hata kama watu wasifu, usiwaambie tu wanaimba kama wamemeza taribo. Hapana, wachana na watu. Watu ni wa Mungu. Mtu ametoka huko sababu ya upendo. Sasa ukikuja hapa kumwambia ati mbona unaimba kama umemeza taribo, hapana. Huyo mtu ni wa Mungu, ni mtoto wa Mungu. We imba, fanya kazi yako kwa upendo. Na hata yeye akiona ule upendo kwa naye itamvuta. Sifa imeongozwa hapa, watu wametoka kwa kiti wamekuja hapa. Unafikiri wamekuja sababu gani? Upendo. Bwana asifiwe. Anasikia hii haiwezi anguka chini. Anakuja na yeye anasema, oh, tutamsifu Bwana sababu ako na upendo. Upendo unavutia. Lakini kwa wewe ni mtu wa kelele, yeye ninawaambiaga hamfikiri, mbona mnakuja kanisa mmechelewa, tumeanza ibada sasa ya kwanza na ya pili. Sasa ukiwa mtu wa kelele, hakuna mahali unaenda, hakuna kitu utafanya. Upendo kuvumilia. Lazima uvumilie mpendo. Kuna watu unaletewa wengine, lazima uwavumilie. Hawana upendo. Juzi nimeuzia mzee pale nyama. Wakati nienda kumkatia, kuna mfupa tunakata tunaweka kwa kikigi. Kuchukua mfupa tu ananiambia usinidokotee nyama chini. Sasa nikamwangalia nikasema, sasa nyama na sijarokota chini, nimerokota hapa kwa kikigi. Nikamwambia mzee, sijarokota chini, nimerokota. Nimekwambia kama umerokota nyama chini uniambie, kama unikatii ile uniambie. Sasa saa ingine tunaletewa, kwanza sisi wana biashara tunaletewa watu wengine majaribu. Na lazima kama una upendo nakwambia huwezi fanya kazi. Kwanza biashara, hauwezi fanya hiyo biashara. Mtu anakuja kwako, Mama Martin, anajipima nguo. Sasa ile anajipima inararuka. Unasikia tu amekuuliza, wewe unakuja kutuuzia nguo hapa zimeoza. Sasa hebu niambie, kama una upendo utamjibu namna gani? Hiyo nguo hauachi. Utanunua wewe ndio umerarua. Lakini ukiwa na upendo utamwambia sababu imeraruka, wacha tu nitasona. Bwana asifiwe. Upendo unaonekana. Mtu ambaye ana upendo ni mkali.
Anaweza piga kelele kutoka asubuhi. Hey, kora kufanyisha watoto huko, nini anapiga huko. Upendo ukikosekana kwetu mpendwa, hatuwezi fanya kazi hii ya Mungu. Bwana asifiwe. Tunda la Roho. Wagalatia 5. Mimi niko na macho nne lakini sifaagi, sipendi kuivaa. Sasa macho yangu inaona madimu dimu, lakini sasa nilipima hiyo macho nne. Mimi nasikia kuvaa macho nne, napiga mahesabu pale nikiuza supu nikiwa na macho nne. Ninaona nikiwa nimekaa sura mbaya. Sasa ninasikia nimeiweka tu kwa gari. Hata juzi nimeenda kuangalia nikakuta moja imetoka kajicho moja. Sasa na wapendwa, miaka imesonga kama vile mama Wagalia amesema tunaenda kugusa 50. 50 tunaiona hapa hivi. Kwa hivyo usituone hivyo, miaka imesonga. Na nakwambia vile miaka inasonga, mambo mengine kubali usikubali, kama vile timu ya bio kuna mambo huwezi badilisha. Miaka ikisonga hakuna kitu kingine, hata ukiweka gia reverse imetoka, imetoka. Basi Wagalatia 5:22, tusema hiyo laini moja tusikie tunda la Roho nayo inasema namna gani. Kuna matunda ya Roho ya kuwa na upendo.
Tusome Wagalatia 5 mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Oh, haleluya. Tunda la Roho. Kwa hivyo kuna matunda unaweza patia roho yako isikie. Niko na upendo, uvumilivu, tunda la Roho. Jiulize kama uko na hiyo tunda. Kama unavumilia mwenzako. Jiulize ile mambo unafanya kama inafurahisha. Unajua mtu ambaye ajali mwenzake, huyo ni mtu ana tunda la Roho. Kwa maana upendo ni ule mtu anajali yule mtu ako naye. Mimi siwezi kukubali mama Jega akilia. Nitamuuliza kwa nini unalia? Akiambia baba Jega na hiyo mambo unafanya sio mzuri. Hii nitasikia na nione kweli hapa sijafanya mzuri. Nikiwa na upendo nitamsikia. Bwana asifiwe. Nikiwa na upendo sitakubali kufanyia yeye mambo mabaya. Kama uko na upendo, upendo uvumilia. Upendo hata uchoki. Upendo ujitafutii mema. Upendo hata ujipendekezi. Ukiona mtu anajipendekeza, hati mimi nikitaka nguo naingia kwa simu naitisha inaletwa kutoka sijui kwa online. Sasa hiyo sio upendo, hiyo ni masifa na ujivuni. Upendo huna majivuno. Ukiona mtu aina ile, ni mtu ambaye upendo uliondoka kwake. Wapendwa, mchana wa leo tutafute upendo. Upendo utapatikana. Tukiutafuta upendo tutaupata. Mungu ni upendo. Ngai ni wendo. Kama upendo ile mnakaa na yeye, unasema unapenda Mungu. Hakuna kitu kama hiyo. Penda ule mnakaa na yeye. Huyo jirani mpende vile alivyo. Na sijui kama unajua, ule mtu unafaa upende ni ule akupendi. Lakini sisi tunafanya vice versa. Mimi ninapenda ule ananipenda. Ule akupendi huyo ndio unafaa upende zaidi. Ule akupendi. Ule unasikia kanasema mimi namuonaga nasikia kutapika. Unajua kuna watu wanajua watu. Mimi ninaonaga Baba Jegana nasikia kutapika. Na unasema unapenda Mungu. Na mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa unasema unapenda Mungu. Kama unaiona mimi nasikia kutapika, Mungu unamuona wapi? Na Mungu unamuona kwa kutoka kwangu. Mimi ndio nimewekwa kwako, ndio ukiniona unaona Mungu. Mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Bwana asifiwe. Upendo umeisha kwetu wapendwa. Wakristo, sisi ndio tunafaa tuwe kielelezo kwa ulimwengu. Tukiwa na upendo tunavutia ulimwengu, unakuja kanisani. Lakini tukikosa upendo, basi. Kama kuna mtu ambaye anapimwa katika hii maisha tunaishi, ni mtu anaitwa mchungaji. Unaona mchungaji akipita, akose kusalimiana.
Kuna manunguniko iko pale. Mimi nimeona mchungaji amepita na hajanisalimia, kwa nini? Lakini mimi hata nikipita na nikose kusalimiana, sina watu hawana shida, Wakristo hawana shida, washirika hawana shida. Lakini mchungaji akipitia kwa duka yako na akose kukusalimia, utakuta hapa kuna maneno. Kwa nini Reverend amepita hapa na hajatusalimia? Na ndio nimekwambia katika huduma, mtumishi wa Mungu yeye ndiye anaangaliwa sana, na yeye ndio kielelezo kwa kanisa. Mtumishi wa Mungu akiwa na upendo ataongoza watu katika njia ya upendo. Bwana asifiwe. Mnakumbuka kuna wakati Reverend alituambia kuna mtumishi wa Mungu aliangalia washirika hivi, anajaribu kuambia, akaona wasikia, akachukua mic akawarushia. Kwa nini? Makasiriko imeingia ndani yake, hana upendo, upendo umeisha. Sasa nasikia kupiga hawa Wakristo. Naye mtu aina hiyo, mtu wa makasiriko, hakuna mahali ataenda. Ukiwa na upendo utakubali bibi yako akwambie, na leo jioni ninataka tuwe na kikao, ninataka tuongee na wewe. Ukiwa na upendo utagojea na mtaongea, mtaelewana. Lakini kama una upendo, hata utakuja saa 8, sababu hutaki hiyo maneno. Ukiwa na upendo utasikiza Bwana wako. Nimesema hiyo njia sio mzuri, na sababu ya kusema sio mzuri ni hii na hii, na unaona hii, hiyo ni kweli. Ukiwa na upendo utarekebisha. Bwana asifiwe. Lakini mtu ambaye ana upendo anaongea mpaka kuhusu mzee wake, anaongea mpaka kuhusu bibi yake. Wewe una imagine sasa ukiwa mzee ukienda kuongelea bibi yako, sasa huo ni upendo ama ni tutasema ni nini? Umekosa upendo. Mtu ambaye ako na upendo anafunikia mwenzake. Bwana asifiwe. Huwa nilikuwa nasema, mimi huwa nasema nikikuja hapa mbele nihaibike, Mama Jeka amehaibika. Mama Jeka akikuja hapa mbele haibike, mimi nimehaibika. Kwa hivyo nikiwa na upendo nitajaribu juu chini nifunikie yeye. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo inafaa katika maisha wa Kristo. Funikia mwenzako. Usikubali kuona mwenzako akienda uchi na uko na nguvu. Usikubali kuona ndugu yako akiteseka, uko na nguvu ya kumsaidia. Upendo. Kama unajua uko na uwezo akusaidia ndugu yako, msaidie. Msaidie. Kwa maana hii mali tunakuwa nayo hapa duniani wapendwa, tutaiacha tu siku moja. Na tukifika mbinguni utapimwa. Kuna mtu nilikuwa ninaangalia ninaona alikuwa na upendo. Huyu tajiri Lazaro. Mtu ameenda amepika huko, amekuta huko kuna waka moto. Ako kwa moto ndani anachomeka. Lakini yeye mwenyewe ajiriri. Anasema kuna madugu nimeacha huko. Tumana huko. Waenda waambie watubu wasikuja mahali niko. Huyo mtu unamuonaje? Mimi nikiwa kwa shida nililie ndugu yangu. Si mimi kwanza nitajaribu vile nitajitoa kwa shida. Lakini mtu ambaye amejaa upendo anasikia hapana, niko na upendo wale madugu zangu. Huenda watakuja hata wao hapa, watateseka vile ninateseka. Tumana huko Mungu, waende wahubiriwe. Na Mungu anawaambia huko kuna wao. Kama atawasikiza hao, basi hata wao watafanya nini? Huo ndio upendo wa pendo. Upendo unajali mwenzako. Upendo. Unasikia hapana, ndugu yangu nimesikia hana kitu ya kukula. Unampelekea. Mpatie. Kama uko na uwezo wa kumpatia unga, mpatie. Kama uko na uwezo wa kumpatia 200, mpatie. Upendo. Wapendwa, wacheni tupendane. Wacheni tupendane kwa maana Mungu ni upendo. Pasipo upendo utamuona Mungu, haumfurahishi Mungu. Na Mungu yeye mwenyewe ni upendo. Mungu sio akina upendo. Mungu yeye ndiye upendo. Wewe ndio upendo, yeye ndio upendo. Mungu mwenyewe yeye ndio upendo. Sasa kama wewe una upendo unasema unajua Mungu nani? Haleluya, Bwana asifiwe. Hey, namokomire. Mumelala wapendwa. Amkeni. Amkeni, kumekucha. Kumekucha, kumepambazuka. Basi. Haleluya. Upendo. Upendo ni mzuri wapendwa. Watu wakipendana wanajua siri ya mbinguni. Na tukiwa na upendo, Mungu anatufungua mawazo yetu. Tunaona mambo hapa imefichika. Kwa maana tumejaa upendo.
Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Kuna mzee mmoja alikuwa katika kitabu cha Luka, hatutasoma lakini nataka tu tuone hata yeye alikuwa na upendo. Luka 15, huyu mzee mtoto wake alimwambia, nipatie ile kitu inanihusu, mimi nataka kuondoka. Na mtoto akaondoka na akaenda nchi za mbali. Na wakati alienda, ule mzee alikuwa na upendo juu ya yule mtoto wake. Na akaangalia akaona huyu mtoto ameenda. Pamoja na kuwa ninampenda, ni ile tulikuwa tunaambia na mama angalia asubuhi, hakuna vile ninaweza badilisha. Ameenda, ameenda, lakini niko na upendo. Wakati alienda huyo kijana na mambo ikamlemea, wakati alienda akakula maisha, mambo ikamharibikia, akasikia hapana, nyumbani baba yangu ako na ako na mali. Sasa hata sistahili niitwe mtoto wake. Ile kitu ninataka tu niende tu niitwe mmoja wa hiyo watu wake wa kazi. Wakati baba yake alimuona, hata hakusikiza vile kijana alikuwa anamwambia. Sababu kijana alikuwa anamwambia, najua nimekosea, nifanye mmoja wa watumishi wako, lakini baba yake hapana. Najua huyu ni mtoto wangu. Na kwa maana amerudi, anampatia nguo heshima, anamvika pete, ng'ombe inachinjwa. Angalia upendo wa mzazi. Nakwambia kuna kitu kibaya kama mzazi akiwa na upendo. Unajua analaani watoto wake. Mzazi ambaye hana upendo ndio unaona anaacha laana katika familia. Nimesema kwa maana mnikumbuki, hamniletei unga. Mimi ninakaa njaa. Nyinyi mmeenda town, mmesahau na mimi. Nimesema wakati nitakufa kusipatikane mtu hata mmoja atakuja hapa. Anaacha malaana. Mzazi ambaye ako na upendo anatamka mambo mazuri kwa watoto wake. Anawabariki. Anasema mubarikiwe. Ule mzee aliona sana upendo. Sababu sio ni vile Jega atanifanya mambo mabaya. Unajua ile kitu niko nayo hapa, hatujatafuta na Jega, tumetafuta na huyu mama. Kwa hivyo yeye ana haki ya kuja kuniambia nipatie ile kitu inaniangukia. Mimi nimemsomesha. Bwana asifiwe. Aende akatafuta yake. Ama namna gani? Mimi sikukuta kitu kwetu. Nasikia babangu alikuwa mlevi, sijakuta kitu. Sasa ile kitu tumetafuta, ule ako na haki ya kuniambia nipatie kitu ni mama Jega. Jega mimi nimempatia masomo, basi shughulika, tafuta yako. Bwana asifiwe. Kama nitasikia nitampatia, nitafanya nini? Sasa akiwa amenifanyia mabaya, mimi niseme na wewe sababu umenifanyia mabaya, uende ukiendaga. Lakini yule mzazi alikuwa na upendo juu ya mtoto wake. Wakati aliona amerudi, alifurahia na sherehe ikafanyika. Je, wewe kuwa mzazi unaweza fanya mambo kama hayo? Na Mungu, hiyo ndio upendo yule anataka tuwe naye kwa watoto wetu. Unajua wazazi ambao wamekosa upendo hata wanaharibu maisha ya watoto wao. Sababu mtoto ameenda amefanya kazi, amepata kazi. Sasa yeye akipata pesa akilete, wewe unaendelea kukula kukula, na huyu mtoto atafanya mambo yake siku gani? Atatengeneza nyumba yake siku gani? Atajiendeleza siku gani? Mzazi ambaye ako na upendo anajaribu kuonesha sana upendo. Kijana wangu, kwa maana Mungu amekufanikisha, umepata kazi, jaribu kujijenga, jaribu kufanya hii, mtu anafanyaga hii. Mzazi ambaye ako na upendo anaonesha mtoto wake njia. Bwana asifiwe. Upendo unaonekana katika maisha haya tunaishi. Bwana asifiwe. Wacheni tuwe na upendo wapendwa. Wacheni tumpende Mungu, kwa maana Mungu ni upendo, na pasipo upendo hatufurahishi Mungu. Bwana awabariki. Karibu mchungaji. Oh. Yes. Hiyo.